Kama kawaida, Kivuruge Sania aka Kamkondee, binti mwembamba kama nyaya za simu, kati ya timu kwa house ya Mama Kendi, balaa linaenda kuibuka. Daktari kimeshaumana, kawekwa mtu kati, atajuta leo. Hapo alipo anatamani kuchoropoka akimbie, lakini haiwezekani. Kendi na Sania Kamkondee wanaenda kumpasukia uongo mtupu kama jinsi ambavyo wamepanga kule nje. Na kama daktari akaudhika, basi anaweza mjuza Chiko kuwa mkeo huyu mimba ilishaharibika, hapo alipo hana mimba, ina maana unalea gogo. La sivyo, kutokana na kibano kikali ambacho daktari atapewa, atalazimika kukaa kimya na kusema kwa Chiko kuwa ni maumivu ya tumbo la kawaida tu ambayo Kendi anayapitia, kumbe humo tumboni hamna katoto. Sasa Mama Kendi kwa sasa ndiye anaifahamu ama kujua ukweli wote. Je, wakiwa nje hapo na Chiko atamjuza kuhusu hayo ambayo yanaendelea ama vipi? Maana mwisho wa siku ameishia kushika kichwa na kufikiria pamoja na kumsodoa Kendi ambayo unayafanya. Hapana kwa kweli. So kabla sijakunua bongo kwa kina, kwanza naomba radhi jamani. Jana nilikosea kuwapa analysis kwenye upande wa Zatiti, hasa niliponukuu kuwa Zatiti ni mnafiki na kuonesha anamsema vibaya Tasha, kumbe nikamkondee Sania ndiye ambaye alipaswa kutupiwa lawama hizo. Unfortunately sikufanya makusudi, niliteleza tu. Mimi mwenyewe ni binadamu kama wewe jamani. So nashukuru kwa nyote mlionirekebisha na kunikosoa kuwa Timothy umekosea bana. Nikamkondee aliyasema hayo kuwa Zatiti kapata laana kutoka kwa nani? Kwa mama yake na sio Tasha. Hivyo naombeni mnisamehe sana na Mungu atawabariki kwa kuwa mpo nami bega kwa bega. Nafikiri mmenisamehe. Asante sana na sasa tuende kazi. Zatiti wetu jamani, sijui anapiga kapombe, mawazo yamemjaa na taratibu ameanza kurejesha hisia zake za kumkumbuka Chiko kupitia kumbukumbu ambazo zinamjia kipindi anapewa ushauri na Sandra, si ndio eh? Sasa nafikiri muda huu ni muda wa Tasha kusimama, hakuna kukata tamaa. Kama hataki kumpigia simu Zatiti walau amjuze ukweli, atupe namba yake Zatiti, dakika tutanunua, walau tumjuze kuwa muda wa ndoa umefika. Zatiti acha kulia, ondoka, nenda kwa Tasha akakukumbatie huko kama siku ile. Yaani kwa kifupi, kwa sasa Tasha anatakiwa kufunguka ukweli kwa Zatiti kwa kumwambia nakupenda, njoo tuoane. Kama tatizo ni jukwaa, basi sisi wanafamilia wa Kibox Media tutalijenga, na pia kama ni mahari itakuwa ni kubwa. Mimi Timothy nitatoa ng'ombe na vifaranga vya kuku, halafu wengine mjitokeze tukamnunulie shela mwali wetu Zatiti, ndoa ipite. Na yule babu wa Zuu asisahaulike, akuje kwa jukwaa kubariki ndoa ili tupate wajukuu wanne. Je, nyie wenzangu mnasemaje? Na harusi ya Zatiti na Tasha inabidi ifanyike Kenya, bila kusahau lazima tuwajengee mnara wa ukumbusho pale Dodoma. Hii itakuwa bab kubwa sana, au sio jamani? Safi. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu analytical review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu huu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza ukabaki na uhondo mdogo, mwishowe utamani visivyotamanika. Bila kupoteza muda, sasa twende kazi. Niwe mkweli, Kamkondee ni sumu, hapaswi kuchanganywa kwenye familia ya aina yoyote. Ona sasa tayari ameshaharibu kwa hausi ya Mama Kendi, na kibaya zaidi Kendi na Kamkondee ni damu moja kunguni, ni wambea sijawahi kushuhudia. But usitabasamu juu ya hili, bali unapaswa kujifunza kuwa makini na marafiki ulionao, wanaweza kuharibu ndoa yako, hasa kwa kuwaamini sana. Na hii ni mara ya pili na kujuza kuwa makini sana na hao marafiki ambao unao. Ila nawaza itakuwaje kama Mama Kendi akajuzwa na Chiko kuwa kumbe unajua Kendi hana mimba na ulikuwa hausemi, umekaa kimya. Je, dhumuni lako ni lipi hasa juu ya hili? Hakika hapo ni pazito sana. Maana yake Mama Kendi ataonekana mwongo na anashirikiana na Kendi katika yote hayo jamani. Finally, hebu funguka, umejiandaje na ndoa kati ya Zatiti na Tasha? Je, sare umeshona? Na ni sare ipi ambayo umeishona? Bila kusahau plate ya ubweche umenunua? Binafsi nimeshona sare ya maroon pamoja na kitambaa cheupe kimepambwa kwa umbali, nimedamshi hatari. Bila kusahau, unadhani daktari anapaswa kusema ukweli kwa Chiko kwa Kendi hana mimba au iweje? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata Haisomeki, haieleweki, mimi nikisoma sielewi. Je, rafiki yako, ndugu yako akisoma atajua? Basi hakikisha kwamba unaandika comment yako vizuri. Bila ya hivyo itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.